Mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye baada ya mchezo wa Azam dhidi ya Simba Sports Club kumalizika katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, Jemedari Saidi anarudi na matukio ambayo yamejitokeza kwenye mchezo wa leo ambao umepelekea Simba Sports Club kukosa alama tatu muhimu katika mchezo wa leo. Azam FC wamependelewa na waamuzi wa mchezo wa leo. Tukio la kwanza, Jemedari anasema Simba wamenyimwa penati kwa wachezaji wa Azam kumsukuma hapa Omar Jobe kwenye nafasi ndani ya penalty box, lakini mwamuzi akawanyima penati ya halali Simba Sports Club. Tukio la pili, Jemedari anasema kwenye tukio ambalo Luis Jose Miquissone alikuwa kwenye nafasi ya kufunga bao akaambiwa yuko offside, ikiwa ilhali hakuwa katika eneo la kuotea. Kwa hiyo basi mshika kibendera ameipendelea Azam FC. Hii haikuwa offside kabisa kabisa, anasema Jemedari Saidi baada ya mchezo wa kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Azam wamependelewa na mshika kibendera kwa maoni ya Jemedari Saidi. Baada ya kutazama picha za marejeo, anarudi kuja kutoa maoni yake kama mchambuzi wa soka la Tanzania na kuthibitisha kwamba siku ya leo Azam FC wamependelewa na mwamuzi wa kati kwa kuwanyima Simba penati, lakini pia kwa kuwanyima Simba Sports Club nafasi ya kufunga bao ambalo lilikuwa linawapa ushindi wa alama tatu muhimu. Lakini sivyo bahati, siku ya leo kwa Benchika imekuwa siku mbaya sana, kwa maana amepata sare kwenye mchezo ambao alistahili kushinda, kutokana kwamba Azam FC kwenye kipindi cha pili walirudi na kupaki basi, lakini Simba walizidisha mashambulizi kiasi kwamba wakatengeneza makosa mengi mpaka pale Mwamba Lusaka alikuja kusawazisha kwa kutumia free kick. Na kama Simba Sports Club leo hii wasinge suluhu, basi mambo yangekuwa ni mengi zaidi kwenye soka la Tanzania, kama tunavyofahamu ya kwamba ligi kuu ya Tanzania bara, Simba Sports Club, Young Africa ni wakubwa kuliko chochote kile kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Hiki ambacho nakishuhudia ni Azam FC kwa upendeleo wa leo wamepata manufaa kama ambavyo wengi huwa wanatamani kuona hizi timu zikipendelewa, lakini leo hii Simba amenyongwa.